Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa na wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, leo ni siku ambayo tunakwenda kufichua vile ambavyo vilivyofichikana katika maisha yako, ambavyo hivyo vinapelekea mambo yako, shughuli zako zinakuwa haziendi. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, basi kila kitu kitakuwa wazi, kwa sababu kufichua baadhi ya mambo ndio kunaweza ukapelekea mafanikio yako. Mbaya wako lazima umjue, lakini pia vile vile ukishamjua mpe shughuli ya kufanya. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wanashughulika na miili yao katika kujitibia, wanashughulika na miili yao katika kujiwekea kinga, lakini hawashughuliki na kuwapa shughuli wale waliowafanya wao wakashughulika. Sasa darasa yetu hii ya leo ni ya kuwapa shughuli wale ambao waliokushughulisha wewe, ili wewe upate nafuu na matibabu utakayofanya yaende katika maisha yako yaliyokuwa mazuri kabisa. Lakini kubwa kabisa, yale yanayokupa furaha yafanye siri, kwa sababu unaweza ukamshauri mtu kwamba ameenda kwa Sheikh Khalifa Makarama au kampigia simu, ikawa ni sababu ya yeye kukutenza nguvu katika mwenendo wako na nia yako ya kuja au kutupigia simu na kuzungumza nasi. Twafichua yale yaliyofichikana. Kwa mfano, watu wengi wamekuwa wanasumbuka kwa sababu yaliyokuwa yanawasababishia matatizo, dhiki, tabu, tafrani ni mambo ambayo yapo ndani yao, ni ndani ya familia zao. Ndio maana ukajikuta mtu analiendea jambo lakini jambo hilo halifanikishi. Leo sitazungumza sana, isipokuwa nitakupeni history kidogo ambayo imetokea katika ofisi yetu ili mpate kujifunza kwa nini tunataka kuyakokotoa yale ambayo usiyoyajua katika ulimwengu huu wa siri. Na walimwengu wanasema dunia ukiijua utaiogopa, na wewe fuatilia darasa zetu hizi, ukiijua dunia vizuri utaiogopa. Siku moja miongoni mwa masiku alituijia binti, yeye na dada yake. Yeye na dada yake walikuja ofisini kwetu. Baada ya kuja ofisini, lakini binti huyu mdogo mwenye umri kama miaka 25 alikuwa amembeba kibinti kidogo cha umri kama 11 hivi. Lakini dada mtu huyu yeye alikuwa ameshika tu mikoba yake na wanaingia katika ofisi yetu. Sikiliza vizuri historia hii ili upate kujifunza kwa nini tunataka kufichua yale yaliyofichikana katika maisha yako, ili Mwenyezi Mungu akubariki, ukae salama, ufurahikie maisha kama ambavyo wanafurahikia wengine. Waliingia katika ofisi yetu hali ya kuwa huyu dada mtu ameshajikatia tamaa, na Allah tabaraka wa taala anatueleza la taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Kutokana na majibu aliyokuwa anajibu, kutokana na mazungumzo aliyokuwa akiyazungumza, yaliashiria kabisa ukataji tamaa kwake. Je, wewe unaonitazama hapa umekata tamaa? Umezunguka kwa mashehe na waganguzi wengi, mwisho wa siku umefika kikomo. Fedha ulizozitupa ulikuwa unaweza kujenga ghorofa, lakini zote umeishia kujitibu na wala haujafikia muafaka. Hebu njoo tuyafichue yale yaliyofichikana katika maisha yako, alafu ndo tiba yako itakuwa makuburini na Allah tabaraka wa taala atakupa afya. Mtoto mdogo huyu sifa alizokuwa nazo, aliyekuwa amebebwa ni mtoto aliyekunjika, yani mikono imejikunja, miguu imejikunja, denda linatoka. Ni mtoto ambaye analia kwa kugugumia kutokana na maumivu anayoyapata ndani ya nafsi yake. Analia kwa kugugumia, kwa kutonga, huku kauli kubwa aliyokuwa anaitoa katika kinywa chake ni kulia tu mama. Ndio kauli aliyokuwa anaitoa, kiasi ambacho kama wewe ndugu mtazamaji ungekuwa umemuona binti yule kama tulivyomuona sisi, machozi yangekutoka na hofu kubwa ingekuijia. Kwa nini mtoto mdogo amekutwa na mambo makubwa kama haya, na mimi Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa na afya? Ungemshukuru sana Allah tabaraka wa taala. Walifika wakamlaza mbele ya ofisi yetu. Baada ya kumlaza au kumlaza mbele ya pale tulipokuwa tumekaa, kisha mdogo mtu ndo alikuwa mzungumzaji mkuu kwa kuelezea namna ambavyo binti yule usiku ni wa kwake, mchana ni wa kwake, jua na mvua vyote ni vya kwake. Hana furaha katika maisha yake. Sasa yapatikana au yafikia umri wa miaka karibia 6 au 7. Binti yule ni wa kunyanyuliwa, haja zake zote zinatimilia hapo hapo, hawezi kujikidhia chochote kwa mahitaji yake yeye mwenyewe. Na kwa umri wa miaka 11 mpaka 12 ni binti ambaye hasa anaweza akakimbia na akafanya yale ambayo mwanadamu mwingine anaweza kuyafanya. Ikhwani, njoo tufichue yaliyofichikana katika maisha yako, wabaya wako waonekane. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Baada ya mazungumzo hayo, kuna elimu inaitwa firasa kayafa arruhana.
Firasa ni ile ambayo unaweza kuwa unamtazama mtu. Kwa mfano wewe umekuja katika ofisi yetu, nikakutazama nikajua kwamba wewe unachokizungumza sicho kinachokusumbua au kile unachodhania sicho hasa kilivyo asili yake. Na hii ni elimu ambayo Allah tabaraka wa taala huwapa wachache katika waja wake, nasi Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin ametujalia hilo. Lakini kuna elimu inaitwa kayafa. Kayafa ni wanasomea watu wa usalama. Akikuhoji mara mbili mara tatu, basi anajua kwamba huyu amefanya kosa hili. Lakini kuna elimu inaitwa arruhana, wengi mlikuwa nazo au wengine elimu hiyo bado mnayo, ni ile ambayo unaota ndoto alafu baada ya muda ile ndoto inajitokeza vile ilivyo. Hii ni elimu inaitwa arruhana, na wale ambao imewaondoka walikuwa wakisimulia sana ndoto zao, tunawashauri msisimulie sana ndoto zenu. Basi kwa kuwa mdogo huyu au binti huyu mdogo ndiye alikuwa ni mwenye maelezo juu ya mtoto wa dada yake, alielezea mengi kiasi ambacho tukawa tumetumia elimu inaitwa firasa. Tukamuuliza dada mkubwa ambaye alikuwa amejikatia tamaa, tukamuuliza ya kwamba je, uko tayari tuyaeleze au tukutibu mbele ya mdogo wako? Sikiliza swali hilo. Uko tayari tukutibu na tuyaeleze mambo mbele yako na mdogo wako akiwepo? Kwa kibri kabisa yule dada akasema, kwa nini usieleze na huyu ni mdogo wangu tumbo moja, tumezawa wawili na wazazi wetu, na mimi ndo mlezi wake kwa kiasi kikubwa. Kwa nini unataka kuleta ubaguzi baina ya ndugu wawili? Huyu anasema maneno haya kwa sababu imani yake ilikuwa ishakatika kuja katika sehemu ambazo mfano wa hizo ambazo alizokuja kwetu sisi. Wapendwa, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kheri kubwa inakwenda kufungua maisha yako. Kile ambacho ulichokuwa unakihangaikia muda mrefu sasa kinakwenda kukaa sawa. Na sababu ni nini? Tunakwenda kufichua yale yaliyofichikana ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Tena tunafichua katika masuala mazima ya kiruhani, masuala mazima ya kijini na masuala mazima ya kichawi, hasadi, kijicho na mengineyo mengi na marogo yaliyokuzunguka. Tunakwenda kuwafichua wabaya wenu, muwajue ayani kabisa kwamba fulani fulani binti fulani ndio adui yangu. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, kwa haraka haraka nisikilizeni vizuri na sheeni insha Allah darasa hii kwa wale mnaowapenda, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahibba li nafsi ma tuhibbu li nafsika, pendelea kheri kwa nduguzo kwa yale ambayo unayoyapenda wewe. Wakifanikiwa Allah tabaraka wa taala atakulipa. Tulichokifanya ni jambo moja. Cha kwanza kabisa tulimuomba yule binti alale mbele yetu. Tukauliza jina lake ni nani, tukapewa. Mama yake jina lake nani, tukapewa. Tukafanya wizani wa kuyageuza majina hayo katika lugha ya Kiarabu, lakini kila herufi ya lugha ya Kiarabu ina namba yake. Baada ya kupata namba ya lugha ya Kiarabu ya jina la binti yule na mama yake, tukajumlisha. Baada ya kujumlisha kwa nambari 12, tukaja tukagawanya. Baada ya tukajumlisha alafu tukagawanya kwa 12, tukapata idadi isogawanyika. Ndo tukafanya dua ambayo ilikuwa inasoma bismillahil mubtadi rabbil akhirati wal ula alladhi la ghayata lahu wala muntaha lahu fi samawati ula arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara wa in tajharu bil qawli fa innahu ya'lamu sirran wa akhfa Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Dua inakwenda kwa wizani wa yule binti, kama vile ambavyo wewe tutafanya dua kwa wizani wako wewe, ili Mwenyezi Mungu akakufichulie makubwa ambayo imefichikana yanayofanya wewe biashara zako zisiende, kazi zako zisiende, usiwe na bahati ya ndoa. Ukiolewa ndoa zako zinaachika, ukioa unawahi kuachwa, mambo yako hayanyooki. Tunakwenda kutafuta mzizi wa fitna, tukishautoa basi mambo yako yatakwenda. Ikhwani, baada ya kufanya dua hii tukaelekeza kuna maji ambayo kama wewe uko kokote duniani utaweza kuyapata, na kuna adhkari tutakupa wewe ulioko nje ya ulimwengu huu wa Tanzania, ulioko huko Marekani, UK, Omani, Saudia, kote uliko duniani. Baada ya kuwa tumemfanyia vile, tukawaruhusu waende, na kuna kitu tukawa tumewapa. Hicho kitu tutakuambia wewe ulioko nje utakipataje. Kisha wakaenda wakafika wakalala. Lakini udada kabla ya kuondoka, huyu dada mkubwa alipatwa kibri fulani kwa kile tulichokifanya kwa muda mfupi, akaona kwamba hakukufanyika kitu. Hivyo alitoa 500,000 akaiweka pale, kisha akanyanyuka akaingia kwenye gari akaondoka. Mdogo mtu ndo kumbeba yule binti na kuondoka naye.
Wamekwenda na sisi ile 500,000 tukaiacha pale kwa sababu haikuwekwa kwa adabu. Na hiyo inatokea kwa watu waliohangaika sana. Usiku wa manane nashangaa naona simu inapigwa. Simu yangu inapigwa kwa namba hiyo 771 kwa sababu nino namba iliyotamalaki katika mitandao. Imepigwa sana, mwisho wa siku nikapokea, na aliyopokea sauti yake nikaijua kwamba ni yule dada tulokutana naye asubuhi ya siku iliyopita. Anasema, Sheikh, salamu alaikum. Tukamuitikia wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, uko wapi? Nataka nikufate, licha kuwa ni masaa 8 ya usiku, lakini nataka nije. Nikamwambia kuwa na subra, inna Allaha ma'a sabirin, tutakutana asubuhi pale ofisini. Akasema, Sheikh, hapana, kwa hali niliyoiona, kwa mambo yaliyonitokea, nimehangaika sana, lakini sijapatapo kuona maajabu ya haya ambayo nimeyashuhudia. Ndugu zangu, nikwambie ni kitu kimoja, si kusoma Qur'ani yote msahafu mzima ndo kutibu, si kusoma madua masaa 6 masaa 8 ndo kutibu, ni ujuzi uliofichikana ndani ya yule msomaji. Hata kisa kile cha Nabii Allah Suleimani alipokuwa anakitaka kiti cha Malkia Barkisi, Firiti minal jini alisema nitakileta kabla hujanyanyuka katika makamu yako. Akatokea mtu mmoja katika wachaji Mungu, katika watu waliokuwa wanajua ilmu alkitab, akasema mimi nitakileta kabla hujapepesa kope ya macho yako. Na kweli ghafla Nabii Allah Suleiman anapepesa, kiti kiko mbele yake. Allah katika Qur'ani amemsifu kwamba alikuwa ni mjuzi na mwenye elimu ya kitabu, ujuzi, kufahamu mambo. Ikhwani, ndugu zangu wapendwa, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, asubuhi ilipofika tulikutana na yule dada ofisini. Tumefika tukamkuta saa 11 yeye kaishafika. Vijana wetu wanafungua ofisi wanamkuta yuko nje. Tunaingia mule ndani, yule dada tunamkuta anahema, jasho linamfumuka, lakini cha ajabu na yule mtoto mdogo jasho linamfumuka, jasho linanuka ajabu ya Rahmani. Huwezi kukaa naye hata dakika mbili, unaweza kuwa unajishika pua yako au utatamani kutoka nje. Ulimwengu wa sihiri, ulimwengu wa chawi, ukijua dunia ilivyo asili yake utaiogopa dunia yenyewe na walimwengu waliokuzunguka. Wapendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, dada yule akakaa kisha akatueleza kilichotokea jana usiku. Kilitokea jana usiku ni kitu gani? Anasema baada ya kufika sikuwa na imani na nyinyi kabisa kwa kile mlichokifanya na yale niliyokwisha kupitia huko katika maisha yangu. Nilimlaza mtoto wangu ana chumba chake kipo karibu na chumba changu, kwa sababu unajua watu walioendelea bana, kila mtoto anakuwa na chumba chake. Kisha na mimi nikawa nimeingia chumbani kwangu, nimemhudumia vizuri, usiku tumelala. Usiku nimeota ndoto. Hapa ndo nataka kama ulikuwa unisikilize vizuri, nataka unisikie vizuri kisa hiki. Leo nakuleteni kisa tu, wala hatutokuwa na mambo mengi, lakini 771 ndiyo namba ya kupiga kawaida na WhatsApp pia. Anasema baada ya kulala majira kama ya saa 8, saa 7:30 usiku nikaijiwa na ndoto. Jamani, msisahau, msidharau ndoto. Arruya yanqasimu ila thalathati aqsam, ndoto zimegawanyika katika namna kuu tatu. Arruya bushra min Allah, kuna ndoto ambazo ni bishara moja kwa moja kutoka kwa Allah. Pale unapokuwa umefanya kitu, Allah anakufungulia pazia ya yale ambayo yaliyofichikana katika ulimwengu wa siri, ulimwengu wa dunia huu unaokutesa, kisha Allah anakufungulia kama ambavyo tulivyozungumza hapo awali, tunakwenda kufichua na kuyaweka wazi yale yaliyoshindikana na yanayokutesa katika maisha yako. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, dua ile baada ya kuifungua anasema saa 7:30 Allah anamletea ruya bushra min Allah. Lakini kuna ndoto zingine wanaita alhurumu min ashaitani, lakini kuna ndoto nyingine wanaita arruya min nafsi. Sasa huyu akaletewa bushra min Allah kwa zile kodi tulizozipiga, jina la yule binti na la mama yake, na hasa tulikuwa tunataka taarifa hiyo aipate mama mtu, kwa sababu yeye ndiye muuguzi aliye mkubwa. Ikhwani wapendwa, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, anatueleza anasema, nilihisi nje ya dirisha langu kuna mtu kasimama. Yani amelala kitandani usiku wa manane, anaota kwamba anahisi nje ya dirisha lake kuna mtu kasimama. Hofu ilimjaa sana, akainuka taratibu kutoka katika shuka alilokuwa amejifunika na kitanda alichokuwa amelalia, kisha akafungua pazia. Alivyofungua pazia akamuona marehemu mume wake, ambaye huyo marehemu mume wake ndiyo baba wa huyu mtoto. Hapa nisikilize vizuri wapendwa, kwa ajili ya Allah utapata kitu kitakachokutoa katika dhiki, katika maisha magumu yanayokutatiza, hasa katika ulimwengu huu wa siri wenye kuogofya na wenye kutisha. Anasema baada ya kumuona mume wangu, najua ndani ya ndoto kwamba mume wangu huyu alishakufa muda mrefu.
Huyu binti ujauzito wake huko tumboni, mume wangu amefariki. Lakini mwanaume yule anaonyesha, anasema anahitaji msaada, lakini mimi nilimpuuzia, nikainama taratibu, nikajifunika kwa woga. Yani yuko ndani ya usingizi lakini anaogopa, kiasi ambacho yule mwanaume anamwambia, mke wangu hutaki kunisikiliza, unajificha kwa sababu mimi nipo katika ulimwengu wa kiza, sijafa kama unavyojua wewe. Hata ingekuwa wewe kwa ndoto hiyo ungeogopa zaidi. Kiasi ambacho yule mwanaume baada ya kuona kwamba analalamika sana, anasisitiza sana, huyu mwanamke wa uzalendo ukamshinda, akashtuka kwa mara ya kwanza, jasho linamfumuka. Akakaa kwa muda kidogo, lepe la usingizi likamuijia tena, akamuota tena mme wake kwa mara vile vile ilivyokuwa mwanzo, kama ilivyokuwa mwanzo, akiwa nje na akilalamika kwamba anahitaji msaada, afunguliwe mlango, na mwanamke akijua kwamba mme wangu amekufa muda mrefu uliokwisha kupita. Mwanamke akafanya vile vile, akainama, usingizi tena akashtuka. Baada ya kushtuka, usingizi ukampitia kwa mara nyingine. Mara tatu akamuota mume wake yuko ndani anamuamsha. Yani unaota ndoto umelala, na ndani ya ndoto unaota umelala, alafu anakuja mtu anakushitua, alafu unashtuka unatazama nduguyo au mumeo au mkeo aliyokwisha kufa miaka mingi, umemuota zaidi ya mara mbili mara tatu, sasa akaingia ndani anakuamsha, kiasi ambacho yule binti anaamka kwa hofu kubwa mno. Je, ingekuwa wewe ungekuwa katika hali gani? Mwanamume yule anamwamsha kwa haraka, mwanamke anainuka, anamwambia mke wangu, nimeamua kukufata moja kwa moja, hebu twende kwenye chumba cha mtoto ukamuone. Walionidhuru mimi ndio wanataka kukudhuru wewe, wanataka kumdhuru mtoto, wakimalizana na mtoto watakuja kukudhuru wewe, hebu twende ukamuone mtoto wangu. Mwanamke akasimama, kashikwa mkono na marehemu mume wake, akatoka, wakafungua mlango wao, kisha akaingia kwenye mlango wa mtoto. Baada ya kuingia kwenye mlango wa mtoto, mlango yule mwanaume anamfunga, wamebaki watu watatu au wako watu watatu katika chumba cha mtoto. Yuko mtoto mwenyewe, baba mtu aliyekwisha kufariki na mama mtu ambaye naye yuko hai. Sasa yule mwanaume akawa anamuelekeza yule mtoto, anamuelekeza mkewe atazame kitandani, lakini huyu mwanamke anamtazama mumewe, anajiuliza, huyu si amekwisha kufa? Si tumekwisha kumzika? Mbona amenifata na yuko na mimi hapa na kanishika mkono? Maswali yakawa mengi na hofu ikawa kubwa, kiasi ambacho mpaka yule mwanaume akamshtua akamwambia, bana, ukifanya hivyo hautotusaidia. Emutazama pale kitandani kinachoendelea kwa mtoto wetu. Yule mwanamke anageuza uso wake, anamtazama mtoto aliyekuwa amelala kitandani, anamuona ni mtoto kana kwamba alishawahi kufa muda mrefu sana, yani mtoto wake ni kana kwamba amekufa muda mrefu. Vigezo gani ambavyo vilimfanya kwamba ajue mtoto wake amekufa? Cha kwanza, alivyomtazama aliona ni mtoto ambaye tayari imetoka katika rangi yake hii nyeusi, amekwenda amepiga rangi ya kijani, yani mwili wake wote ni rangi ya kijani. Lakini kama haitoshi hivyo, yule mtoto wadudu wanatoka katika mwili wake. Unajua kitu kikishaoza, unaona wadudu wanavotoka kwenda kulia kwenda kushoto na vitu mfano hivyo, lakini harufu mbaya ikawa inatoka kwenye yale matundu ya yule mtoto sawa na jasho, lakini mfano wake ilikuwa ni mfano wa usaha, kiasi ambacho yule mwanamke baada ya kupiga kumtazama mtoto wake, kuona hali hiyo, ndo ufahamu unamwijia kuhisi kwamba mtoto wake kafa na ananuka, na ile harufu akawa anajiziba. Mwanaume anamwambia, unamtazama mtoto wangu, walionifanyia mimi ndo wanaomfanyia mtoto wangu. Lakini alipeleka uso wake kuanzia kwenye miguu ya mtoto mpaka alipofikisha katika kichwa, akamwona yu maiti ya mtoto wake imegeuka inamtazama, na macho bana yanazungumza. Na ndio maana watu wa usalama akiwa anakuuliza kitu anakukazia macho, anakutazama, na hapo ndio unajulikana ukweli. Anasema nimemtazama kiini cha mtoto wangu, automatically mtoto wangu alikuwa anahitaji msaada, licha ya kuwa kimuonekano nilikuwa nikimuona amekufa. Wapendwa, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, twakwenda kufichua yaliyofichikana, yale yanayokutesa, yanayokudhikika, kwa kuwajua maadui zako wengine wako ndani ya familia yako. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, ghafla wakati anastaajabu kuhusu mtoto wake, anasema nilihisi kitu cha ajabu kinatokea, sijapata pa kukiona. Yuko ndani ya ndoto, kumbuka. Anasema pembe ya chumba cha mtoto wangu nilihisi lango kubwa limetokea.
Lenye mioto na miale mingi iliyokuwa ikifuatia nyuma yake. Lakini ghafla wakaingia watu sita. Lakini miongoni mwa wale watu sita alitokea mdogo wangu ambaye yule nilikuja naye jana, na yeye ndo alikuwa akitoa maelezo mazuri juu ya umwaji wa mtoto wangu. Na walifika wakazunguka kile kitanda cha mtoto wangu, kisha kuna watu wakawa wanamlaumu, wanasema tulikukanya muda mrefu kuwa unampeleka huyu mtoto kwa baadhi ya hawa walimu, kwa sababu kuna sehemu utafika watakutana na watu wenye kujua ulimwengu wa siri. Sasa unaona ulichokifanya. Yule binti anajitetea, anasema kwamba mimi sikujua kwamba hao niliowapeleka, nilimpeleka dada kwamba watakuwa wanajua, lakini mnaonaje kama ningekuwa situ ushirikiano kwa mtoto wa dada, dada yangu ingenifikiria vipi? Basi wakawa wanamlaumu. Mwisho wa siku akamwambia, sasa hili zigo lililobakia hapa ni la kwako, sisi nguvu yetu ya kichawi imeshindikana, kwa sababu kuna kodi ambazo zimeshachukuliwa za huyu mtoto na za huyu mama yake, tayari kujulikana kwako itakuwa ni vyepesi zaidi. Wapendwa, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kisa hiki kisambaze sana, na hapa ndipo nakwenda kumalizia. Tafakari, chukua hatua. 771 ndiyo namba ya kutupigia. Tutakwenda kufanya dua na ya kwako yatakuwa. Ndugu zangu, ghafla yule binti wakati wanatoka kwa njia ile ile walioingilia, mdogo mtu akahisi kuna kitu kwenye mlango, akageuka, akageuza sura. Baada ya kugeuza sura, anakutana mboni zake na mboni za dada yake zinatazamana, mpaka kila mmoja akahisi huyu kaniona na yule akahisi kwamba dada yangu kaniona. Na hapa ndipo ambapo yule binti akasema dada, na pale ndipo ambapo yule dada aliposhtuka usingizini, jasho linamfumuka, lakini akasikia harufu kali inatoka katika chumba cha mtoto wake, lakini kule kugugumia na kulia kwa maumivu, na yule mtoto akimuita mama yake, ile hali ilikuwa imezidi. Anasema kutoka kitandani, kwa jinsi nguvu zilivyokuwa zimeniishia, nilikwenda najizoa, najivuta, siwezi, lakini nilijitahidi mpaka nikafika katika chumba cha mtoto wangu, namkuta mwanangu jasho linamfumuka, na kokotoa lile jasho, nafuta na washaisi, lakini bado namfuta jasho lile, jasho linanuka ajabu ya Rahmani. Ndo muda ambao nilikupigia simu, na bahati mbaya nampigia simu mdogo wangu nilimuona katika ndoto akawaashiki. Nimekuja asubuhi hii, hali ya mtoto wangu ndo hii, na kwa ile ndoto, sema msidharau ndoto, kwa ile ndoto automatically aliyafanya haya ni mdogo wangu. Kuna ndoto zingine zinakuja bayana, ayan. Je, wewe ni mtu ambaye unataka kumjua adui yako? Unataka kumjua mbaya wako? Unataka kujua je, dhiki yako ya maradhi kwa nini haiishi? Huenda ulionaye msiri wako. Ndio maana nasema linalokupa furaha lifanye siri. Hata kama unakwenda kwenye matibabu, basi watu wasijue kwamba unakwenda kutibiwa. Kuna wengine hawapendi kutibiwa kwako, utajikuta jitu linakushauri kwamba usende, ndo wale wale, kumbe lenyewe ndo baya linakuasidi katika mambo yako. Utakuta biashara zako haziendi, mtu anakuchukua anakupeleka kwa baadhi ya watu, kumbe ndo anakwenda kukudidimiza, anakwenda kukuroga. Nenda mwenyewe kwa akili yako na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. 771 tuijilie kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, tufanye dua, uwaone maadui zako wadhalilike, wawe ni miongoni mwa watu utakaokuwa umewashughulisha kama wanavyokushughulisha wewe. Adui yako ukimshughulisha, basi ya kwako yataenda, lakini ukimwacha hivi hivi atakuwa kila siku anafanya baadhi ya mambo, kwa sababu ana nguvu, anakula, anashiba, atakuathiri sana, na mwisho wa siku unaweza usione, kwa sababu kila mwaka uchawi unakwenda unafanyiwa jadid, unafanywa kuwa mpya, anaenda anakuroga, mambo yako yanazidi kuharibika. Ulikuwa una fedha, sasa hivi umekuwa miskina wa yatiman, huna mbele wala nyuma. Ulikuwa na ndoa yako yenye furaha, sasa hivi umekuwa kama mjane na mume unaye tayari kaishapanga foleni ya wanawake huko nje. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, tukasema kabla ya kumtibu mtoto, mtoto tunaweza kumtibu, lakini tunataka tujue hasa huyu mdogo wako kwa nini alifanya vile. Anapigiwa simu mdogo wake yule dada anaweka spika, mdogo mtu anamwambia tuliza mshono, niko njiani nakuja. Bahati nzuri haikuchukua muda, mdogo mtu kaingia, akashuka katika gari na ghadhabu nyingi akaja. Huwezi kuamini kama ndo yule ambaye jana alikuja hapa na mahaba yote kwa dada yake na mtoto wa dada yake. Anafika anasema, shekhe, najua dada yangu kaishajua na kaishaniona kwa yote ambayo nilokwisha kuyafanya. Sasa anataka aseme, anataka kujua nini kuhusu mimi. Alivyosema kauli ile, yule mdada mtu anamwambia, mdogo wangu, wewe ndo wa kunifanyia mimi hivi? Wewe ndo wa kunitesa mimi katika maisha yangu? Anamwambia, dada nyamanza, wewe hujui ulichonifanyia mimi. History inakuja hivi, kwa nini huyu alikwenda kushika uchawi? Anapelekea kwenye kutaka kumapproach huyu binti.
Lakini yule mwenye kuzungumza hakuwa na nia hiyo, kwa mazungumzo yalidumu kwa muda mrefu, lakini vijizawadi na vitu mfano hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vya kufikia tu kwa yule binti. Hata siku moja yule bwana akamuuliza kwao ni wapi, wazazi wake ni wapi, akawaeleza yule jamaa, akamweleza kwa mjomba wake. Lakini siku kadhaa baada ya kuwa mwongozo wa ufikaji kwa wazazi umekwisha tosheleza kwa yule bwana, binti akawa anajua huyu anataka kuja kwetu kwa jinsi alivyoniweka karibu, labda anataka kuniwekea posa, kwa sababu ndoa ni riziki. Kila mtoto wa kike unayemuona hapa anatamani siku moja ampate mwanaume wa ndoto zake na apate kutulia katika maisha ya ndoa. Na hili nataka nikwambie ni ukweli, watoto wa kike mnaokataa wanaume, ndoa haipo kwa mtoto wa kike. Ndoa asili yake ni mwanaume. Mwenye ndoa ni mwanaume, sio mtoto wa kike. Kwa riski ikikuijia, kubali kuolewa. Wewe unaweza ukakubali kuolewa sasa hivi na asipatikane wa kukuoa, lakini mwanaume akitaka kuoa hata sasa hivi tunavyozungumza atawapata wa kuwaoa. Kwa ndoa si ya mwanamke, ndoa ni ya mwanamke. Wewe ni muolewaji, mwanaume ndo muoaji. Na ndo maana wewe mali yako, simu yako, nguo zako zote inakuwa miliki wake ni mwanaume wako. Kwa hiyo msiwe mnakataa kheri zenu. Basi wapendwa, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mwanamke akawa anahisi ndoto zake zinakwenda kutimilia. Lakini cha ajabu, siku wamekusanyika watu wa ukoo, watu wa familia, bana, kuna barua imeletwa. Jina linalokuja kufunguliwa na kusomwa kwenye barua ya posa ni jina la dada yake, na mwanamume aliyekuja kuposa ndio mwanamume ambaye wako naye karibu. Kwa kweli lilimuuma jambo hilo. Halikumuuma sana hilo, lakini lilokuja kumkwaza zaidi, anaolewa na familia ya kitajiri yenye uwezo mkubwa. Dada mtu anaolewa, bado halikumuuma vizuri hilo. Mapenzi na mambo aliyokuwa anapewa dada yake yalikuwa ni makubwa sana. Furaha na maisha ya kitajiri aliyokuwa akiishi dada mtu yalikuwa ni maisha yenye kuvutia kwa mtoto wa kike yoyote ambaye amefikia umri wa kuolewa. Huyu akawa anaingia na maumivu, anaumia. Na hasa pale lilokuja kumuumiza zaidi, ili ndio lilikuwa kubwa, baada ya dada yake kupata ujauzito. Hapa sasa binti kwa mapenzi alivyozidi kwa familia ya yule kijana, ndipo alipokwenda kwa mganga, akamweleza history zote, mambo yote. Yule mganga akamwambia, bana, hapa aliyekufanyia ubaya ni dada yako, ndio ambaye amekupokonya tonge mdomoni, nyota yako kaipokonya, ndio maana yule mwanamume hakukuona tena wewe, akaja kukuona wewe. Tunafanyaje? Huyu binti akasema, bana, nataka tupige pigo, yule mme wake nataka aondoke kwenye maisha ya kilimwengu. Mwanamke ni binti, mwanamke unavyomuona ni kiumbe mpole, mnyonge, laini, lakini ni kiumbe hatari, mwenye roho mbaya, anatisha pale anapotaka kufanya uamuzi ambao hata mtoto wa kiume hawezi kufanya. Yuko radhi mume wa dada yake afe, na kweli alitafuta fedha tena kutoka kwa huyo shemeji yake, jambo likatandikwa. Baada ya kutandikwa, mwanaume anapata ajali, anakufa. Na ndio maana kwenye ile ndoto alimwambia, mimi sijafa kama unavyojua, nimechukuliwa na hawa wanaomtesa mtoto wangu leo. Sasa katika maisha ya kawaida unakuwa unajua kwamba familia zikikusanyika watakaa watamtafuta mrithi. Wanasema kwamba msimamizi wa mirathi. Alijua kwamba msimamizi wa mirathi atakuwa ni upande wa mwanamume. Lakini licha hivyo kwamba zikishafika zile siku 40, kuna ile wanapewa sumni, mtoto wa kike anapewa sumni, anakwenda kuendelea na maisha yake. Atakapozaliwa mtoto atamchukua mtoto wao. Cha ajabu akakutana na familia ambayo mimi nilitamani nikutane nayo. Ni familia ambayo ilikaa kikao, msimamizi wa mirathi akaachiwa yule mke, kwa sababu wanasema sisi tunakaa nje, wengine wako UK, wengine wako South Africa, kila mmoja na mimali yake mpaka inatushinda. Bana, wewe utasimamia mali na kampuni za mume wako na mambo mengine yaendelee. Mtoto wetu akizaliwa basi utamlea akiwa anajua mali za baba yake ni zipi. Hilo ndo lilimstaajabisha zaidi, akahisi ni kana kwamba amempiga chula teke, kwa ukamsaidia yule chula kuzidi kwenda. Mali mwanzo zilikuwa zinamilikiwa na mume, sasa hivi zinamilikiwa na dada yake. Ingekuwa wewe ingekuwaje? Unamfanyia mtu mbaya, badala ya kuharibikiwa anazidi kufanikiwa. Baada ya muda kadhaa mtoto kuzaliwa, ndani ya miaka 4 ya mtoto furaha imekuwa zaidi, watu wanazidi na zile biashara zinazidi kuwa kubwa zaidi. Amekuja na riziki yake huyu mtoto. Yule binti akaona hapana, hapa ni kumuondoa mtoto mwenyewe. Akaenda tena kwa wataalamu wake, akamwambia sasa hapa tunakupa uchawi. Akatwishwa uchawi naye akawa anashiriki uchawi kwa ajili ya kumtenza nguvu. Ndio yule mtoto alipigwa kama na degedege. Ndio mpaka leo mnamuona huyu binti yuko hivi, mimi ndio sababu.
Dada, uongo, hukwenda kwa mtaalamu ukachukua nyota yangu kama naongopa. Ndipo dada mtu alivulia viapo vyote, anamaliza viapo, anasema mdogo wangu, sina ndugu mwingine zaidi yako. Sasa akawa analia kwa uchungu ile kutoka moyoni, sina ndugu zaidi yako. Nakumbuka mama yetu wakati anakaribia kufa ananiambia, muangalie vizuri mdogo wako uje unikabidhi kiyama. Leo mdogo wangu nimekufanyia mapenzi yote, nimekulea, hatuna baba na mama, leo wakunifanyia mimi hivi. Huyo mwanamume mimi nilikutana naye muda mrefu sana, na nilitumia njia ya kuonana na wewe ili tuweze kufika malengo ya kuonana na familia yangu, lakini mimi nilionana naye na alini approach kabla ya kukutana na wewe, na nilikuwa nakuona tu mdogo wangu na ulinisaidia kiasi kikubwa, lakini mdogo wangu hauridhiki, mali yangu ndo ya kwako. Nimekujengea nyumba nzuri ya thamani zaidi ya milioni 60, nimekununulia gari zaidi ya milioni 40, nimekufungulia biashara, leo wewe kunifanyia mimi hivi? Kumbe ulikuwa unanipeleka kwa baadhi ya wataalamu, lengo lako lilikuwa ni hili. Ikawa tunafanya suruhu pale, mdogo wake na ile chungu la uzazi na yenyewe likamuijia, naye akaanza kulia, dada nisamee. Unajua mtoto wa kike huwa anajuta baada ya kuharibu, huwa wanayaingia mambo alafu wanaharibikiwa baadaye, alafu mwisho wa siku hajui cha kufanya, na anasema kule ulimwengu wao wa kichawi wamemuacha kwamba atafute njia ya kujinusuru, lakini wao hawawezi kufanya chochote kwa jambo lilivyokuwa. Sasa hapa kilichofanyika ni kitu gani? Cha kwanza, kuna dawa zinazoitwa tamkini, ambazo hizi dawa, ipo dawa ya kula, ipo dawa ya kunywa, ipo dawa ya kufusha, iko dawa ya kupaka. Dozi ni chupa 4. Lakini pia tukafanya dua ambayo dua hii ilihusishwa kwa sababu ilikuwa ni sihiri imepigwa, tukatafuta kondoo mweusi. Unaweza kupata kondoo mweusi au kondoo wa kichuguu. Lakini pia vile vile kuna dawa kadhaa ambazo zilishiriki katika kuchoma katika ibitwari sihiri, ikafanyika dua zaidi ya masaa 6. Na hii dua hata kama uko nchi yoyote duniani, wewe upo huko, tutakuelekeza baadhi ya vitu vinavyopatikana katika nchi yenu unatafuta, sisi tupate mahitaji yetu. Tunapiga dua hii. Cha kwanza tutaanza hatua ya kwanza kudhihirisha uadui wako, ndoto tutakazoziletea ndo tunakuja kupiga kwa ajili ya kuja kuondosha lile sihiri ambalo lililopo katika mwili wako. Lakini hatutibu isipokuwa tunapiga, kwa sababu unapiga kile kiumbe kilichopo katika mwili wa yule kijana au yule binti. Tumefanya dua hiyo. Baada ya kufanya dua hiyo, ule uchawi ukawa umekufa, yule binti akaanza kutumia dawa, viungo vikaanza kukunjuka, mambo yakaendelea, na mpaka sasa hivi alhamdulillah tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kielimu ilibidi arudi sana nyuma. Sasa hivi ndo kwanza yuko darasa la 6 na Mwenyezi Mungu anamjalia anakwenda vizuri. Amerudi kuwa binti ambaye darasa lake analosoma ni dogo, lakini umri wake ni mkubwa, lakini ufahamu wake umerejea. Lakini huyu mdogo mtu kwa sababu alishiriki uchawi na ni lazima aaguliwe katika ule uchawi, aliumwa sana zaidi ya miaka 2, lakini naye alhamdulillah tulimnusuru. Je, tulifanya nini kuagua uchawi uliopo kwa huyu mdogo wake? Tutakutana sehemu ya pili. 771 ndio namba ya kupiga, ambao mwisho imeishia hivyo. WhatsApp pamoja na kawaida, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa matatizo yote yanayokusibu ni lazima ufichue baya lako. Huenda una jitu linakutabasamia, huenda kuna jitu linakuchekea, lakini moyoni linaumia kwa kila maendeleo yako, kwa kila furaha yako, kwa kila kitu unachojivunia. Sasa unatakiwa kwanza kuwapangua hawa watu, alafu utaona mambo yako yanakuwa, kila kinachoshindikana kwako kitakuwa. Nasema ng'ombe wa maskini hazai, ukitutafuta utazaa na riziki itapatikana, biashara zitakwenda, mambo yako yatakuwa thimuthiri, kwa sababu maadui zako umewapa shughuli ya kushughulika nayo. Wa qul lakum salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.